Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa ba'd, tunaendelea na somo letu la ujasiriamali na uzalishaji. Kama mtavyokumbuka, tayari somo limeshaanza na tumeshafika sehemu. Nani anaweza akatukumbusha kichwa cha habari tulikosita?
Athari ya umaskini katika jamii.
Tupo katika pointi inayozungumzia athari ya umaskini katika jamii. Insha Allah tulikuwa tumeanza tayari pointi hii, lakini yakatokeza ya kutokeza dharura, tukalazimika kuto kuendelea na darasa. Hivyo yale tuliyokuwa tumeshayaandika ndio yameshaandikwa. Lengo letu ni kukufanya uwe ni mzalishaji. Utapoisimamia dawa, usiwategemee watu kama watu, usiitegemee misikiti kama misikiti, usizitegemee taasisi kama taasisi, bali ujitegemee wewe binafsi. Ikiwa taasisi itakuja kukupush fabiha wa neema, ndio jambo linalotarajiwa na linapendwa na wote. Na ikiwa hukupata mtu wa kuja kukupush, utakuwa huna wasiwasi, sababu unaendesha maisha yako kwa kujitegemea katika uzalishaji. Hivyo tuliposoma tulisema swala la umaskini ni jambo ambalo haliepuki mtu wa aina yoyote, bali tunaishi nalo katika jamii. Yaani hata wale matajiri wakubwa wanaishi nalo. Wanaishi nalo kivipi? Wana hofu hiyo hali kuwatoka, wakajikuta wamo katika kundi la maskini. Na sisi watu wa kawaida tunaishi nalo, sababu ndio hali ya maisha tulionayo. Tupo mbioni ili wanetu wasije wakadondokea pahala tulipodondokea. Kwa uchache tubaki na hali tulionayo isije ikawa duni zaidi. Tukasema kwamba umaskini una athari kubwa. Kuna athari za kijamii zinadhihirika ndani ya jamii kwa jumla jamala, na kuna athari za binafsi. Tulikuwa tayari tumeshaanza kutaja athari, tulisema zifuatazo. Nani atanikumbusha tulitaja athari ipi mlivyokuwa mnaandika?
Hakuna.
Naam,
Hakuna.
tulikuwa hatujaanza. Kichoro cha kwanza, andika umaskini una athari. Umaskini una athari ya ukosefu wa salama na amani katika jamii. Yani tuwe sharp sana. Yani inakadiriwa kwamba Wahalifu wengi duniani hujikuta ni wahalifu kutokana tu na kwamba wameishi katika hali ya kutokuwa na uwezo wa kukimu baadhi ya mahitaji yao. Naona mnafanya slow, alafu mtu atasema kabaki nyuma. Hapa tupo kambini, tunajifundisha kila kitu. Ni madrasa kweli, lakini sio madrasa kama mnavyozifikiria. Haya mtakuja kuyaelewa mtapoondoka hapa kwenda huko mtakokwenda. Uvunjifu wa amani baina ya watu na watu, ukosefu wa usalama katika jamii, vyote hivi vinaweza kumalizwa katika kuondoa umaskini. Kila mmoja awe na uwezo wa kukimu mahitaji yake. Kichoro cha pili, umaskini una athari mbaya katika jamii, hupelekea magonjwa ya milipuko, au ikitokeza magonjwa ya milipuko katika jamii ya maskini, ugonjwa huwa na athari mbaya sana ukilinganisha na maeneo ambayo sio maeneo maskini. Kichoro cha tatu, umaskini huzidisha mizozo na matatizo ya kijamii. Umaskini huzidisha mizozo na matatizo ya kijamii. Mfano wa mizozo: wafugaji na wakulima. Kawaida kwetu Afrika, mkulima anakuwa ni maskini na mfugaji anakuwa ni maskini. Sasa umaskini huu unazidisha mizozo, mkulima anaenda kulishia katika maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya mashamba.
Anatafuta mifugo yake ipate kula, na hana namna au mbinu za kwenda kutafuta majani maeneo ya mbali akawaletea mifugo yake. Mfano mwingine, umaskini. Naona wengine hawaandiki mpaka najiuliza, ni kutizama tu, kalamu ipo mkononi, hewani, kugeuka na kutizama. Na wengine wanaandika, sijui wenye kuandika wanaandika vipi na wasioandika wanakosa kuandika vipi. Mfano mwingine ni kwamba umaskini unasababisha ukosefu wa ajira. Tujifundishe kuandika haraka. Hatuwezi tukaanza pamoja halafu tukajikuta kalamu zimeanza kukaukia mkononi, mtu atizama kushoto na kulia anakosa kuandika na wenzio wanaandika. Usitegemee kwenda kuandika kwa mwenzako, ataandika makosa akakuingizeni kwenye makosa nyote. Jitegemee notes zako unazoziandika mwenyewe. Hapa tupo katika kukutengeneza uwe kama msomi mwingine. Kichoro chingine, umaskini husababisha baadhi ya raia, tena walio wengi, kuwa na hisia hasi za kijamii. Hisia hasi za kijamii kivipi? Wanaona kana kwamba wao wameletwa duniani kuja kuwashindikiza waliokuwa sio maskini. Mambo yanayopelekea wengine kugeuka ni vibaka, yanayopelekea wengine kugeuka ni walevi, eti wanajisahaulisha hali ya umaskini walionayo. Umaskini, kichoro chengine, umaskini husababisha baadhi ya watu wakavunja mipaka za imani, mtu akajiingiza kwenye umalaya. Tena umalaya huu, wanawake na wanaume wanaingia kwenye umalaya. Unamkuta malaya wa kiume na malaya wa kike, kajiingiza humo, hali ya umaskini. Kujiingiza katika swala la kuuza madawa ya kulevya, kichoro chengine hicho.
Umaskini husababisha watu wakaingia katika makundi ya uuzaji wa madawa ya kulevya. Kichoro chengine, umaskini husababisha ujinga wa kudumu, yaani ukosefu wa elimu. Tuchangamke, tuteremke chini. Athari mbaya za umaskini ni nyingi mno. Athari mbaya za umaskini ni nyingi mno. Wala umaskini hauna athari yoyote katika athari chanya, zote ni hasi. Athari za umaskini ni nyingi mno, wala umaskini hauna athari chanya, zote ni hasi. Hivyo tutosheke na hii mifano michache tuliyoitaja hapo juu, maana mifano hiyo yatutosheleza kabisa kutufanya kuuchukia umaskini na kuukimbia kwa hali yoyote. Kichwa cha habari kipya: nasaha na ufumbuzi katika Kuukimbia umaskini. Nasaha na ufumbuzi katika kuukimbia umaskini. Hicho ni kichwa cha habari. Tuteremke chini. Wanataaluma wameweka mikakati kadhaa kwa lengo la kuwafanya watu kuupiga vita umaskini kama ifuatavyo. Kichoro cha kwanza: kuwashauri viongozi wa dola kuboresha miundombinu katika maeneo tofauti ya nchi zao ili kuwawezesha raia wa maeneo tofauti ndani ya nchi kuwa na fursa zinazolingana. Kichoro cha pili: viongozi wa dola kushauriwa kuanzisha miradi ya uwekezaji na kutoa fursa kwa watu binafsi kuwekeza katika nchi zao.
Mfano, kuwashawishi wawekezaji kwenda kujenga viwanda katika maeneo ya wakulima wa korosho au katika maeneo wanakolima alizeti. Nukta tatu. Kichoro kinachofuatia, mshikamano wa kijamii. Wenye uwezo wa kiuchumi kuwawezesha wasio na uwezo wa kiuchumi, matajiri kuwasaidia mafakiri kujiinua kiuchumi. Kichoro chengine, kupiga vita ukosefu wa elimu na ujinga. Kupiga vita ukosefu wa elimu na ujinga, ambalo ni jukumu la dola na watu binafsi. Kupiga vita ukosefu wa elimu na ujinga ambalo ni jukumu la watu binafsi pamoja na dola. Dola akajenga mashule na kuwawezesha waalimu, na raia wa kawaida wakawapeleka watoto shule. Maana kuna maeneo mengine badala ya mtoto kupelekwa shule anapelekwa shambani. Kichoro chengine, kuwashajiisha wanajamii kujitegemea wao binafsi badala ya kuwategemea watu wengine. Kuwashajiisha wanajamii Kujitegemea wao binafsi badala ya kuwategemea watu wengine. Maana maendeleo yako binafsi usitarajie kwamba mtu mwingine ndo atakaye kuja kukuendeleza. Jambo linalopelekea raia kutafuta maarifa ya ujasiriamali kwa lengo la wao kujikomboa. Kichoro chengine, kila kaya kuorodhesha nyenzo za kiuchumi wanazozimiliki. Kila kaya kuorodhesha nyenzo za kiuchumi wanazozimiliki, halafu wakazitumia nyenzo hizo, katika kujiingizia kipato. Twende kichwa cha habari chengine, nyenzo za kiuchumi katika kaya. Nyenzo za kiuchumi katika kaya. Moja, uwezo wa kielimu wa baba na mama mwenye nyumba, ndio nyenzo ya kwanza. Uwezo wa kielimu wa baba na mama mwenye nyumba.
Pili, idadi ya wanakaya na uwezo wao wa kimaumbile. Idadi ya wanakaya, watoto wanaoishi ndani ya kaya hiyo, uwezo wao wa kimaumbile ni matahira au wana akili timamu, lazima vieleweke. Kichoro chengine, juhudi za kimakusudi za baba na mama ndani ya kaya kujiongezea maarifa na kuwawezesha watoto wao kuyapata maarifa na elimu. Kichoro chengine, kuwa na orodha ya vitu vyote wanavyovimiliki kuanzia ardhi na nyenzo za kilimo pamoja na nyenzo za uvuvi, vyote vikaorodheshwa na kutambulika wapi vinakopatikana, wapi viliko. Kichoro chengine, kuhakikisha kwamba nyenzo zote wanazozimiliki Zimo kazini siku zote bila kubakisha nyenzo hata moja. Kichoro chengine, kuhakikisha kila pande la ardhi wanalolimiliki, kuhakikisha kila pande la ardhi wanalolimiliki limo katika matumizi ya kuupiga vita ukosefu wa kukimu mahitaji ya kila leo. Kuhakikisha kila pande la ardhi wanalolimiliki limo katika matumizi ya kupiga vita ukosefu wa kuyakimu mahitaji ya kila leo. Yani hata sehemu ndogo ya kiwanja unakoishi wewe, hakikisha pana mmea wa chakula, mpapai, mwembe, mboga mboga. Maana ukiwa una mboga mboga umesha save tayari matumizi ya pesa kwa kwenda kununua mboga. Ukiwa una mpapai unaweza ukatoa mapapai mawili matatu ukayaweka hapo barabarani mbele ya nyumba yako, watu wakapita wakanunua, ukapata pesa za nauli ya mtoto kwenda shule. Usikubali ardhi yako iwe kama ya jirani hapo. Yeye ni kulima tu siku zote, haweki hata mmea mmoja. Mayani yakiota analima tu siku zote, haweki hata mmea mmoja. Andika kichwa cha habari kipya: njia zilizotumika katika Uislamu kuupiga vita umaskini. Njia zilizotumika katika Uislamu kuupiga vita umaskini. Njia zilizotumika katika Uislamu kuupiga vita umaskini. Tutasita hapa, tutakuja kuendelea na hiki kichwa cha habari.
Tunakaribisha maswali kama yapo. Ikiwa maswali yapo, yaulizwe tupate kuyajibu. Lengo letu hata tukaanza kulisoma somo hili ni kutokana na shauku yenu kutaka kwenda kushiriki mafunzo ya ujasiriamali. Mtaenda kushiriki, lakini mchukue kwanza elimu hii ili muwe mnajua kwa nini mnaenda huko. Maana wengi wameenda kushiriki tu na mwishowe hawakuitumia hata hiyo elimu walioenda kuisomea, kwa kuwa tu walienda kushiriki mafunzo ya kijasiriamali bila kutangulizwa vitu hivi. Kama swali lipo tunalikaribisha. Ikiwa swali halipo tutasita hapa, ingawa kipindi hakijamaliza. Tunatoa fursa kila mmoja kujazia jazia sehemu alikokuwa akiruka. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaika.